Kubariki wewe, sogea upokee uwezo. Oh, ni bure. Usiwe mjinga. Biblia inasema kwamba msiwe wajinga. Tusiwe wajinga wa kiroho. Tusiwe wajinga wa kiroho. Uko uwezo mahali hapa wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Usiwe mjinga. Wako watu bado ni wajinga. Miaka 2000 imepita, bado ni wajinga wanaonewa, bado ni wajinga wanatumikishwa. Usiwe mjinga. Unasikia neno hili, unasikia sauti hii, usiwe mjinga. Sogea hapa, sogea, pokea uwezo wa kuwa mtoto wa Mungu. Utafanyika kuwa mtoto wa Mungu, utafanyika kuwa mtoto wa Mungu, utaonewa tena. Amen, amen. Studio. Bwana asante. Watu wameamua kutoka kwenye ujinga. Neno hili tumepewa zaidi ya miaka 2000 iliyopita, lakini shetani ameendelea kutufanya sisi kuwa wajinga na kuendelea kukaa nje ya maarifa haya na kuendelea kuonewa na kutumikishwa. Baba, nakushukuru jioni ya leo, maana umenena nasi watu katika uwanja huu, ili tusiwe wajinga, tusiendelee kuonewa, tusiendelee kutumikishwa, tusiendelee kuteseka kwa sababu tu yuko huyu anayejifanya na uwezo wa kutesa watu. Siku ya leo tumejua uko uweza uliotuletea Bwana Yesu utakaotusaidia sisi na huyu mwenye kututesa. Watu wako Baba wamelisikia neno hili, wameliamini. Tunapokuwa tunaomba sala hii fupi, ninakusihi ee Bwana, majina yao yaandikwe kwenye kitabu cha uzima, wapewe uwezo kuanzia leo utakaoweza kuwashindia kwenye mambo mbalimbali ya maisha yao. Mkono wako mmoja weka katika moyo wako, mwingine nyosha. Fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini. Wewe unaoweza ukatuhurumia kwa ajili ya mateso haya yatokayo kwa shetani, ukaja duniani kwa uweza wako kutuletea uwezo wa kushinda nguvu za giza, wa kushinda kutoka katika kuonewa, kushinda magonjwa, kushinda nguvu za giza, kushinda mabaya yote, kushinda dhambi.
Shinda mabaya yote, kushinda dhambi.
Bwana Yesu, tunakushukuru, ninakushukuru.
Bwana Yesu, tunakushukuru, ninakushukuru.
Miaka mingi nimeteseka kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya kutokujua, lakini leo hii
Miaka mingi nimeteseka kwa sababu ya ujinga,